Bwana awe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni kwa adhimisho la misa takatifu, tukiwa juma la pili la Majilio. Bado tunahimizwa kwamba tuendelee kujiandaa vyema, na kama tuna mizigo yoyote ile inayotusumbua tusijiandae vyema, basi tumkabidhi kiboko wa mizigo hiyo ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Muulize mwenzako una mizigo gani?
Una mizigo gani?
Muulize una mizega mizega gani?
Una mizega mizega gani?
Mwambie kwa nini unaibeba?
Kwa nini unaibeba?
Na wakati kiboko yao ya upo.
Na wakati kiboko yao yupo.
Nani huyo kiboko mizigo hiyo?
Yesu.
Amina.
Amina.
Uko tayari kumpa leo?
Amina.
Wewe mpe tu mizigo aina yote, iwe ya uchumi, iwe ya mahusiano, iwe ya njaa, iwe ya magonjwa, iwe ya laana, iwe ya balaa, iwe ya mikosi, wewe mpe. Anaposema njooni kwangu ni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, anamaanisha. Amina.
Amina.
Je, ni ya elimu? Yaani ya madeni? Sasa kama yeye aliyekuumba akakufanya ukawa wa thamani hivi, kwa nini yeye mwenyewe asishughulike na wewe? Lakini ili ashughulike na wewe lazima umpe. Amina.
Amina.
Basi pamoja na nia nyingine, tuunganike na nia kubwa ya kituo chetu cha St. Paul kadiri ya waliopewa jukumu hilo na Mama Kanisa kukisimamia hapa uongozi, na tunashukuru na ninyi nyote kumshukuru Mungu kwa ajili ya padre mlezi wa kituo kuokolewa kutoka ajali ya mauti na kumjalia uponyaji kwa haraka. Mungu mwenyewe aendelee kumlinda, aendelee kumuimarisha, kumuongoza, aendelee kumwekea mkono wake wa uponyaji, arudi kwenye utume wake kwa mia ya mia. Haya, imeombwa na uongozi wa kituo. Naamini na sisi tuna nia zetu binafsi, si ndio? Basi zote hizo tuzilete katika altari ya Bwana, kwa kuwa sisi ni binadamu, tunayemuomba ni Mungu, yeye ni mkamilifu, sisi tuna mapungufu. Ili adhimisho la misa takatifu lipate kibali chake, tujinyenyekeshe kwanza kwa kukiri udhaifu wetu. Ninakuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, ninyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mungu wetu. Utuhurumie Bwana, utuhurumie, utuhurumie Bwana,
Giza kututengenezea njia ya Kristo Bwana. Utujalie kwa wema wako tusichoshwe na udhaifu wowote. Sisi tunaongojea mganga wa mbinguni aliye faraja, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 aya ya 25 hadi aya ya 31. Isaya sura 40 aya ya 25 hadi aya ya 31. Mtanifananisha na nani nipate kuwa sawa naye? Aseme yeye aliye mtakatifu. Inueni macho yenu juu mkaone, ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje juu, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja isiyokuwapo mahali pake. Mbona unasema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israeli? Njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Haya, vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
E nafsi yangu umhimidi Bwana. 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 E nafsi yangu umhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. E nafsi yangu umhimidi Bwana. E nafsi yangu umhimidi Bwana. Akusamehe maovu yake yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na Wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Nafsi yangu umhimidi Bwana. Nafsi yangu umhimidi Bwana. Nafsi yangu umhimidi Bwana. Nafsi yangu umhimidi Bwana. Tazama, Bwana atakuja kuwaokoa watu wake. Heri walio tayari kumlaki. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Habari njema kwa watu wote ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 11 aya ya 28 hadi ya 30. Mathayo 11 28 hadi 30. Siku ile Yesu alijibu akasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Tupate kusamehewa dhambi zetu kwa maneno ya Injili yetu tuliyosikia. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama nilivyotangulia kusema kwamba tupo juma la pili la kipindi hiki cha Majilio, na Katika siku hii ya Jumatano, basi wazo kubwa linalojitokeza ni juu ya uwezo mkubwa wa Mungu usioweza kulinganishwa na kitu chochote kile. Amina.
Amina.
Kwamba Mungu uwezo wake haulinganishwi na chochote. Umungu wa Mungu wetu haulinganishwi na chochote. Ukuu wa Mungu wetu haulinganishwi na chochote. Kwamba yeye ni juu ya kila kitu. Ni juu ya nini?
Kila kitu.
Kila kitu. Kwa maana Isaya anasema, mtanifananisha na nani nipate kuwa sawa naye? Mtanifananisha na nani? Asubuhi wakati wa zamu yetu ya kawaida ya misa hapa ya asubuhi, niliwaeleza wale ambao wako hapa kwamba kwa kawaida huwa hata tu katika maisha ya kawaida watu wana tabia za kutambiana. Hata sisi enzi zetu vijana, basi kwa yule ambao unajua naweza nikamchokoza na hata akiziamsha nitampiga tu, basi unamtambia. Na unaweza ukamnyang'anya hata muhindi wake, atakufanya nini? Hiyo ni binadamu, tunatambiana tu. Na hiyo bado ipo. Kuna wengine wanatambia, sasa wewe utanieleza nini? Utaniambia nini wewe? Una nini wewe cha kuweza? Unaona? Hata wanadamu kwa wanadamu wanatambiana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wao wanadamu kwa wanadamu wanatambiana, nyuma yake si Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani ukiona mtu anajinyanyua, anajikweza hivyo, nyuma yake si Mungu. Lakini Mungu anaposema utanifananisha na nani? Isaya hakusema hilo kwa bahati mbaya, hapana. Kwa sababu ya ile hulka iliyokuwepo na huenda hata sasa ipo, ya watu kutegemea watu wengine, watu kutegemea vitu, watu kumtegemea adui muovu, wakadhani kwamba yeye ni kila kitu, hata ikafika mahali wanamtolea sadaka. Yaani wanatengeneza madhabahu nyingine za kumwenzi shetani badala ya madhabahu ya kumwabudu na kumwinua Mungu. Sasa ndio nawaambia hivi, nyinyi mtanifananisha na nani? Maana kama ni katika kuwaumba, mimi ndio niliwaumba. Na katika mpango mzima kuwakomboa, mimi ndio niliwakomboa. Lakini nyinyi kwa binadamu wenu sio wakamilifu, na nikihesabu maovu yenu hakuna ambaye ataweza kusimama. Na hivyo katika kusamehe, mimi ndio ninayesamehe. Na katika kuhuisha ndio mimi. Na kama hata watu wakitetereka afya, kuwarudishia afya zao na kuwaponya na majeraha yao, ni mimi Mungu. Sasa anaposema mtanifananisha na nani wa kulingana naye, anajaribu kuleta ujumbe ule kwa watu kwamba jamani, Mungu wetu ni mwenye uwezo, Mungu wetu ni mwenye nguvu, hakuna kingine zaidi yake. Na nilieleza asubuhi kwamba hata mama yetu Bikira Maria alipotia shaka wakati anaelezwa kwamba yeye ndo atakayetuzalia mkombozi na atamwita jina lake Yesu, ndiyo atakayekomboa watu na dhambi zao. Wakati huo hajaolewa bado, amechumbiwa tu. Akasema litawezekanaje jambo hili, maana mimi simjui mume. Akaelezwa. Na pale mwisho malaika akamwambia pia kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Ndipo naye akasema mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama. Kwa hiyo Mungu anaposema hivyo si kutamba. Mungu hatambi. Mungu hajikwezi. Iko tayari, iko tu yenyewe kwamba ni mkuu, ni mweza, hakuna asiloliweza yeye. Ndio maana anawaambia mtanifananisha na nani? Bwana wetu Kristo ndo anasema pia mtanifananisha na nani? Sasa wakati mwingine tunatia shaka nafsini mwetu katika kumtumainia Mungu kwa sababu ya zile changamoto ambazo tunazozipitia kwenye maisha. Tunaona kama vile Mungu hawezi. Na kwa sababu tunatafuta majibu ya haraka haraka, kwa hivyo hivyo tunatafuta na wale ambao kwa haraka haraka wanaweza katoa majibu hata kama ya majibu si sahihi. Na Ndivyo inavyokuwa tunakimbilia huko. Sasa ndipo Yesu akaja na hiyo akasema, njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na nini, nami nitawapumzisha. Ndio maana nikaambia pale mwanzoni mwa misa, una mzigo gani wewe? Ni mzega mzega gani umeubeba? Kwa lipi? Kwa nini usitue huo mzigo na usiutue mahali pengine popote, mtulie kwa. Kwa hiyo ninapoona ninyi mmeacha shughuli zenu mchana wa leo, mmekuja, sio Jumapili, mmejaa wengi kabisa kwenye hema letu ile la kukutania. Nipende kuamini pia kwamba kama una mzigo wote unatamani leo Yesu auchukue, au unataka urudi nao, unaamini kwamba anaweza akauchukua kabisa, nawe ukapata raha nafsini mwako, basi muhimidi yeye. Ndio maana mzaburi akasema, nafsi yangu muhimidi nani? Kwa sababu huyu ndio mwenye uwezo wa kuchukua hiyo mizigo, hatuna mwingine, ni yeye. Niliwafanyia kichoko fulani asubuhi ili kuelewa tunaposema mzigo huo anamaanisha nini. Sasa ngoja nifanye tena saa hizi. Sasa nimuombe sasa mtoto mmoja aje hapa. Njoo. Beba ili sanduku la sadaka lipeleke kule getini ile. Weka kichwani. Haya, peleka. Peleka mpaka kule getini, wewe lipeleke tu kule. Fika pale alafu utaliacha kwa mlinzi pale. Safi kabisa, peleka mtoto. Sio huko. Njoo, nimekosea. Sio huko. Njoo huko. Hebu rudi. Nimekosea, sio huko. Peleka kwenye ile gari, na ukifikisha pale ile gari ni yako kuanzia leo. Nakupa ile kule ile. Weka, chague kati ya yale magari kule, ukinyanyua hilo box ukiweka tu kwenye hilo gari, basi hilo gari limekuwa la kwako. Nenda kachague. Hebu jaribu kuangalia yote kwa. Huko kwa sababu kuna jua, rudi. Usije ukaangua jua mwanangu, lirudishe. Peleka pale kwenye kinanda. Pale ukigusa tu hicho kinanda na hilo box, kinanda kinageuka kinakuwa box. Basi guse, maana tunahitaji kinanda, rudisha. Rudisha. Safi kabisa. Jamani, niwaulize, wakati mtoto anabeba hili box pamoja na kumsumbua kote, kuna aliyemuonea huruma kwamba box ni zito, kwamba unataka umsaidie? Hivi ile box kwake ni mzigo? Sasa nataka bouncer. Li bouncer limoja hapa. Pius yuko wapi? Bouncer Pius, kenda wapi? Bouncer Pius yuko wapi? Ametoroka misa eh? Ndio shida kuhudhuria misa asubuhi. Kwa hiyo sasa anaona hii fai tena. Yule mlinzi, mlete mlinzi hapa. Sasa mlinzi amekaa kibouncer bouncer. Mlinzi yuko wapi? Njoo. Au hapa mbele mnavyoona kati ya mlinzi na hawa. Nani hapa tumsimamishe? Ni yeye mlinzi? Huyo huyo. Haya, njoo bwana. Aha. Na tunahitaji kichombo tufanye kwa mfano, tunakihitaji kabisa. Awe ni bouncer. Kalete lile generator pale. Pita tu hapa. Nyanyua hilo generator. Njoo nalo libebe, peleka pale kwenye geti lako pale.
Watu wasikusumbue bwana. Kuanzia leo geti lako litakuwa la umeme. Unaunganisha tu hapo tap, unakoa tu geti lenye halafu gari inapita. Ikishapita unabonyeza tu, nenda nalo, nimekupa. Naye ukilifikisha pale ni lako, ondoka nalo hata nyumbani uende nalo. Ila masharti na vigezo zingatia. Kama ambavyo mtoto alijitwisha kichwani, na wewe liweke kichwani. Nataka uweke kichwani mzee. Nyanyua kabisa uliweke kichwani. Zito sana. Huwezi. Akasema. Haya basi mzee wangu, msaidieni mrudisheni pale. Hilo generator pale. Hebu lirudisheni bwana. Umejaribu, mpigieni makofi sasa, nimejaribu. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ni vile ni katika ulimwengu wa roho hatuoni. Lakini kiukweli mimi niwaambie, kuna watu hapa wanabeba majenereta vichwani. Yaani mko hapa lakini una generator, unaenda kupika na generator, unaenda saluni na generator, unalala kitandani na generator. Na hata unapolala kitandani, wewe fikiria umelala na generator. Sasa mmeo naye analala na generator. Hapa kitandani patakuwaje sasa? Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Yesu anajua. Lakini Mungu wetu alivyo, kwa sababu kishatupa akili na utashi, anatarajia utumie mwenyewe. Ni kweli generator linahitajika au halihitajiki jamani? Si ndio? Fikiria ndio umepewa. Ambia generator hili mashati ulibebe, nenda nalo. Haya, mtoto kama atabeba leo generator, lakini unalihitaji, si ndio? Sasa bahati mbaya sisi tunabeba hata majenereta ambayo hatuyahitaji kwenye maisha yetu. Yanatuletea maafa, yanatuletea mafarakano, yanatuletea utengano, yanatuletea madeni, yanatuletea magonjwa, lakini tumeyabeba tu. Sasa Yesu anasema hivi, hawa ni wafanyeje? Anasema nifananishe na nini kizazi hiki? Ni kama wale watoto wazao wamecheza, wanapiga ngoma we, lakini hawachezi. Wanapiga filimbi hawachezi. Noga kama nini, lakini hawafanyi kitu. Wenzao wanaomboleza, wao hata kulia. Niwafananishe na nini? Anashindwa kutuelewa sisi aliyotuumba kwa sura na mfano wake, pale ambapo tunabeba majenereta yasiyo na maana kwenye maisha yetu. Mwambie mwenzako, tua huo mzigo. Mwambie tua hilo jenereta. Mwambie halifui umeme hilo. Mwambie linafua magonjwa, ulevi, ugomvi, masengenyo. Amina. Tua. Kwa leo Yesu anaposema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na nini, anajua tumebeba mizigo isiyostahili. Kwa hiyo kituo hiki maaskofu wamekianzisha kwa ajili ya hiyo pia, kwamba watu tunabeba mizigo na mizigo inatulemea, na hasa ya kiroho inatufarakanisha, inaturudisha nyuma kimaendeleo. Sasa wameanzisha ili katika kutuliwa ule mzigo. Simuona wanamwambia jamani, msaidieni, rudisheni generator. Manake ni lazima upate watu proper, watu sahihi wa kukutua. Usipopata watu sahihi wa kukutua, hasa ulimwengu wa leo ambapo madhehebu na nini viko vingi, mimi nikwambie wewe utaona umetuliwa mzigo, lakini kumbe umeongezewa. Ni kusanyiko ambalo Kristo leo ujumbe wake anatuambia hakuna kinachomshinda yeye, hakuna kinachokushinda wewe Baba, hakuna kinachomshinda Mungu Roho Mtakatifu. Kwa kinywa cha Nabii Isaya, hatuna wa kumlinganisha na ukuu wako Mwenyezi Mungu, na wala si katika majivuno, ni katika uhalisia tu, na ni katika ukuu huo umetuokoa na mengi. Mfano hai ni mimi mtumishi wako nisiye na faida, kwa jinsi ulivyoniokoa na mauti na kifo, na kwa jinsi ambavyo mwenyewe unanijalia uponyaji kupitia watu mbalimbali, ukipokea sala na nia zao njema.
Mungu tunakushukuru. Basi nikusihi kwa wema wako, kama ambavyo umenitendea mimi, watendee na wanao hawa pia. Kila mmoja aondokane na mizigo mbalimbali kama ambavyo mimi unanitua mzigo huu wa magonjwa. Endelea kubariki kituo chetu, endelea mwenyewe kukitambulisha. Wapo watu wengi hawajakijua kituo hiki na hivyo hawajui makuu yanayotendeka mahali hapa, hawajui. Mimi nikusihi kwa wema wako Mwenyezi Mungu, waguse hawa watu, uwalete hapa ili wakutane na huduma yako. Haijalishi anasumbuliwa na nini, hapa ndipo pia mahali sahihi pa kutua mizigo yetu. Haya na mengine yote tunaleta kwako wewe, naishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Asante.
Watu wa nyuma tufuate foleni, watu wa nyuma tuendelee kuunda foleni hiyo.
Ni kigezo cha kuonesha kwamba tunakupenda. Kusema asante ni ishara ya kusema kwamba tunakupenda. Na ndiyo maana ishara ya nje mojawapo ni hata mtu kumbusu mtu.
Yesu alishangaa kwa Yuda alipombusu, akamwambia Yuda, imekuwaje wamsaliti mwana wa Adamu kwa busu? Wanao hawa hawajanisaliti wala hawajakusaliti Mungu. Ni kutoka ndani ya mitima yao wanakuambia asante, na mimi naungana nao Mwenyezi Mungu kukuambia asante. Mimi ni nani hata uniokoe katika mauti na kifo? Na hata hao wenyewe walioko hapa, kuna ambao umewaokoa katika hali fulani isiyoelezeka, na hivyo nao wanaunganisha pamoja na hiki ambacho leo tunakitenda, sio tu kwa ajili ya mimi bali sote, na hasa tukizingatia kwamba tumefika mwishoni mwa mwaka. Tunapokuambia asante, japo shukrani zetu hazikuzidishi kitu, lakini ni paji lako la shukrani tunalokurudishia. Tunaomba ufungue mikono yako Mwenyezi Mungu, upokee shukrani zetu na sisi tuweze kushiba. Walipopatoa nafsi zao wenyewe, pameacha pengo, ni wewe tu wa kupajaza mara mia na zaidi. Na yote atakayenufaika na matoleo haya, nikiwa kwanza mimi mtumishi wako nisiye na faida, na mbili kituo chetu, sadaka hizo alizozitoa Mwenyezi Mungu, basi baraka ya kwanza ikawamiminikia kila mmoja kwa jinsi yake aliyeshiriki, ili wewe Mungu wetu uzidi kutukuzwa, nasi wanao tupate wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asanteni, Mungu awabariki sana. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba sadaka ibada yetu ituweke kwako daima, nayo itimize agizo la kuadhimisha mafumbo takatifu na kutuandaa kwa mafanikio ya wokovu wako ndani yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale.
Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupewe wazi wazi mema tuliyoahidiwa, ambaye kwa sasa tunathubutu kutarajia tukikesha. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho: Mtakatifu,
Mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, alitoa kikombe, akashukuru tena na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana,
Tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako liloenea pote duniani, ulikamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na Askofu wetu Mkuu Ezekiel Amani, Askofu Msaidizi Prosper Lyimo na wakleru wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu Yesu Kristo na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, na tusali. Baba yetu
Uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi,
lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Kristo, mweleze tu mwenzako, mwambie mizigo yako mpe Yesu, mpeane amani.
Utuhurumie, utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Mwana-kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utupe amani, utupe amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama achukuaye dhambi ya ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele. Tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa, naye ataangaza macho ya watumishi wake.
Ni saa ya kupokea mwili na damu ya Kristo. Kwa wale Wakatoliki ambao wamejiandaa, karibuni. Yesu wangu mpenzi,
Nakukaribisha Yesu wangu,
Ukae moyoni mwangu Bwana,
nakukaribisha Yesu wangu,
chakula chenye uzima.
Nakukaribisha Yesu wangu,
Ukae moyoni mwangu Bwana,
nakukaribisha Yesu wangu,
kinywaji chenye uzima. Unishibishe chakula cha uzima,
ninyweshe kinywaji,
kinywaji safi cha Roho.
Unishibishe
chakula cha uzima,
kinywaji safi cha Roho. Mwili wako ni chakula kinachoniburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima.
Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho. Unishibishe chakula cha uzima, ninyweshe kinywaji, kinywaji safi cha Roho.
Damu yako ni kinywaji kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima.
Unishibishe
chakula cha uzima,
ninyweshe kinywaji,
kinywaji safi cha Roho.
Kuu anayemtendea kiujumla kila mmoja wetu, basi kwa nafsi ya mimi pia mtumishi wake nisiye na faida. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Basi nikijua kwamba tulishapata huduma ya maombi, lakini basi tutamaliza misa, wimbo ule kama kawaida, naenda kubadilisha mavazi, alafu nikirudi tu hapa nitafanya sala fupi ya kuweka muhuri pia wa yale ambayo tumeyapata, pia kwenye misa. Amina.
Amina.
Bwana awe nanyi, awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na kukaa na amani.
Yes. Tumshukuru Mungu kwa furaha kabisa, mpaka shetani ajue ya kwamba ameshindwa.